Tafuta Kalvari, akanitoa na mizigo. Hiyo Kalvari, hiyo Kalvari, alinitafuta, akanitoa na mizigo. Hiyo Kalvari, hiyo Kalvari,
Tayari nabii ameshafika. Sema amen. Sema amen. Naamini maisha yako hayatakuwa kama yalivyokuwa, kwa sababu kila aliyekutana na nabii mwenye neema ya Mungu, basi maisha yake yalibadilika. Kama maisha yake yaliweza kubadilika, ninakuombea na wewe yabadilike kwa jina la Yesu. Sema haleluya. Lakini pia hapa tunaye mgeni kabisa ambaye ameambatana na Nabii Elia, kwa majina anatambulika kuwa nabii fulani. Amen. Anaitwa nabii fulani, atakuja kutuambia jina lake ni nani vizuri vizuri. Nisikie tena makofi kwa ajili yake. Sema haleluya. Lakini pia tunaye nabii mke. Amen. Yuko hapo pia, atatuambia majina yake kamili. Haya makofi yako ni ya mtu ambaye yuko mstarini. Sema haleluya. Na ninafurahishwa pia na uwepo wa mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka Arusha, Gadi Sedekia. Sema tena haleluya. Gadi Sedekia ametupenda sana na ametuheshimu sana, na sasa yuko hemani. Sema amen. Sema amen. Ninampenda sana Gadi na naamini hata wewe unampenda. Sema haleluya. Sema haleluya. Kwa utambulisho wa Gadi niishie hapo. Utambulisho mwingine unamhusu. Singesema hata amina kwa ajili yake. Lakini pia wageni wanaendelea kuongezeka. Humu ndani tunao wageni ambao ni mara yao ya kwanza kabisa kufika. Niombe chapu wasimame watusalimie. Wageni ambao ni mara yao ya kwanza kabisa kufika, niombe mahali walipo, pigie Yesu makofi kwa ajili yao. Pigie tena Yesu makofi kwa ajili yao. Karibuni sana na Mungu awabariki na watendee mema. Mungu atakapokuwa akiwabariki na kuinua watu wengine, ni maombi yangu liyeko kwenye ibada ya leo ukawe wa kwanza kubarikiwa.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na kabla tujaenda mbali kabisa, tufanye jambo moja. Sema jambo moja. Sema jambo moja. Ukiona uliyekaa naye haongei, hama hicho kiti haraka sana, asije akakuharibia upako wa leo. Sema amen.
Sababu ni wimbo ambao najua wengi wanaujua. Amen. Utanisaidia kuimba hapo ulipo, ukiweza kusimama utasimama. Haleluya. Nataka wote tuimbe kwa pamoja, tumwambie Bwana umetutoa mbali sana. Haleluya. Tukamwambie Bwana, washangaza Mungu wetu, umetutoa mbali sana. Baba, washangaza Mungu wetu, umetutoa mbali Mungu, washangaza, washangaza Mungu wetu, umetutoa mbali Mungu, washangaza, unaviinua vilivyo vinyonge na kuviketisha pamoja na wakuu. Unaviinua vilivyo vinyonge na kuviketisha pamoja na wakuu. Oh, tunaishi kwa neema yake Bwana. Tuimbe wote tumwambie Bwana tunaishi, tunaishi, tunaishi kwa neema yako, Tunaishi kwa neema yako, tunaishi kwa neema yako, hata leo washangaa tena. Tunaishi kwa neema yako, tunaishi kwa neema yako, tunaishi kwa neema yako, hata leo washangaza. Baba, Bwana ametusaidia, tunaishi kwa neema yake. Weka mikono yako juu, twende namna hii. Sikia, ulituahidi kuwa utakuwa pamoja nasi. Bwana, leo tunaomba nena nasi. Kwenye kongamano ulituahidi kuwa utakuwa pamoja nasi. Bwana, leo tunaomba nena nasi. Weka mikono yako juu namna hii.
Tunaishi kwa neema, tunaishi kwa neema yako.
Tuimbe wote, tunaishi kwa neema yake.
Hata leo washangaza.
Tuimbe wote, tunaishi.
Tunaishi kwa neema yako.
Sijasikia. Tunaishi.
Tunaishi kwa neema yako.
Tunaishi. Sijasikia bado, mwambie Bwana tunaishi.
Tunaishi kwa neema yako. Hata leo washangaza.
Tena tunaishi.
Tunaishi kwa neema yako.
Tunaishi.
Tunaishi kwa neema yako.
Tunaishi.
Tunaishi kwa neema yako.
Sijasikia bado, kuna wengine wanaangalia.
Hata leo washangaza.
Tunaishi.
Tunaishi kwa neema yako.
Tunaishi.
Tunaishi kwa neema yako.
Tunaishi.
Tunaishi kwa neema yako.
Kanisa zima tuimbe.
Leo washangaza.
Tunaishi.
Tunaishi kwa neema yako.
Ni neema yake Mungu pekee imetufunika.
Tunaishi kwa neema yako.
Tunaishi.
Tunaishi kwa neema yako.
Oh.
Hata leo washangaza.
Mtu mmoja aseme tunaishi kwa neema yake.
Tunaishi
Mtu mmoja aseme tunaishi kwa neema yake. Wote twende, tunaishi. Tunaishi kwa neema yako.
Tunaishi kwa neema yako.
Sijasikia bado.
Tunaishi kwa neema yako. Hata leo washangaza.
Ongeza
Ya leo ya kongamano ni kwa sababu ya neema yake. Amina tena. Tunaendelea tena kumwambia Mungu pia bado ni neema tu. Amina.
Kanisa Boy.
Unaweza kunisaidia makofi yako tu. Unaweza hata ukasimama kwa miguu yako. Najua Bwana, sio mimi niliyekupenda wewe, bali wewe ndio ulonichagua mimi, ni neema tu imenibeba. Najua Bwana, sio mimi nilikupenda wewe, bali wewe ndio ulonichagua mimi, ni neema tu imenibeba. Ungetazama elimu yangu Bwana, mimi bado sio kitu. Ungetazama huduma yangu Bwana, mimi bado sio kitu.
Nawapenda. Nakosa maneno ya kusema kuwepo tena hapa napaita nyumbani. Haleluya. Nimekuwa nakuja mwenyewe, leo nimeambatana na mke wangu. Haleluya. Nadhani ni ameongezeka kwenye familia. Salimia wanafamilia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigane mikono. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Majina yangu naitwa Happy Sedekia. Namshukuru Mungu sana kwa kunipa kibali kuwa katika familia ya Mzee Sedekia. Nimemwona Mungu katika familia hii, nimejifunza vingi, nimekuwa mwimbaji. Namshukuru sana Mungu. Mungu awabariki.
Siongeze makofi tena kwa ajili yake.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Tumekuwa tunasikia ni kwa neema, ni kwa neema, kweli ni kwa neema mpaka sisi kuwepo mahali hapa. Amen. Zaidi kwa neema hiyo basi nasimama kumwambia Mungu hakika ni mwaminifu, kwa sababu anaweza akatimiza ahadi zake kwetu. Amen. Nawe nikutie moyo, haijalishi umetengwa, umefanywa nini, lakini mwamini Mungu, mwambie wewe ni mwaminifu naye atafanya. Amen. Haleluya. Hakika Mungu ni mwaminifu maishani mwetu.
Nakuamini Baba, nakuamini yeye, hakika Mungu mwaminifu. Naiweka imani yangu kwako Bwana, kwa kuwa siku zote Mungu mwaminifu. Uliahidi wewe Bwana, oh, uniachi mpaka mwisho wa dahari. Ulisema uniachi nipitapo katika majaribu. Maana uliniita kwa jina langu, huniachi. Ulinijua toka mwanzo, najua huniachi. Wewe hutengeneza njia pasipo na njia na mito jangwani. Ulianzisha safari yangu, najua huniachi. Mungu wangu nakuamini sana. Naiweka imani yangu kwako Mungu wangu Bwana, kwa kuwa siku zote mwaminifu, mwaminifu, nakuamini wewe.
Haleluya. Hakika Mungu ni mwaminifu maishani mwetu. Ni mwaminifu hata katika kongamano hili. Haleluya. Usiogope.
Baba hata mama waweza kunikana, hata marafiki kunigeuka. Mara kwa mara nazingirwa nao maadui, lakini najua huniachi Baba yangu, oh, Walinda Waisraeli kule jangwani, ukamtoa Danieli katika lile tundu la simba. Najua Bwana huniachi, siku zote huinua wanyonge. Najua huniachi, siku zote waniepusha na hatari zote. Usifiwe Mungu wangu siku zote. Mungu mwaminifu, naiweka imani yangu kwako Bwana, siku zote nakupenda wewe Mungu wangu, mfalme wangu, unaijali promise keeper, hallelujah. Asante Yesu.
Ongeza.
Kumbe sio kwa mchungaji, kumbe sio kwa mwinjilisti, kumbe sio kwa mwalimu. Ikaniambia kwa nabii Bwana alimtoa Israeli katika Misri. Kuna watu hawajaelewa hili neno. Ninakwambia nabii ndo anaweza kukutoa kwenye Misri yako ulipo. Yaani nabii ndo anaweza kukutoa kwenye matatizo yako. Haijaongelea kwa mwalimu, sijaelewa maana yake. Haleluya. Alafu inamalizia namna hii, sikilize. Kwa nabii alihifadhiwa. Haleluya. Yaani nabii anapokutoa kwenye shida yako, anapokutoa kwenye matatizo yako, yeye ndo anajua kukuhifadhi, maana anajua muujiza wako wapi alipoutoa. Haleluya. Kwa majina yangu naitwa Nabii David Smart, nimeokoka na mpenda Yesu. Haleluya. Nimetokea pale Goba. Haleluya. Wacha nikakwambie kwamba Yesu hajawahi kushindwa. Haleluya. Ukiona vijana wadogo tunamhubiri Yesu, tunamhubiri Yesu ambaye tuna uhakika naye hajawahi kushindwa jambo lolote. Haleluya. Kama unaamini Yesu hajawahi kushindwa, unaweza ukasimama juu alafu tukaimba pamoja. Haleluya. Tatizo lako tuamini kwamba hajawahi kushindwa Yesu. Haleluya.
Naomba kwanza tumpokee nabii wakati ana ya nabii. Ongeza tena makofi, ongeza tena makofi.
Amen.
Hayo makofi yako bado hayajatosha, nasema ongeza tena makofi kwa ajili ya nabii. Yeyote aliyekutana na nabii mbingu ziliweza kumtendea mema. Ongeza tena makofi kwa ajili ya nabii wa Bwana. Haya makofi yako bado ni madogo, mpigie tena Yesu makofi ya shangwe. Shangilie Yesu wakati nabii anapanda. Mpigie tena makofi, endelea kumpigia Yesu makofi wakati nabii anapanda. Ni nabii Eliya kutoka Mpanda Katavi, kwa jina maarufu la tetemeko la kuangusha umaskini. Na amini uwepo wake utaangusha kila roho za umaskini ndani ya maisha yako. Ungelijua hilo, ungemchapia Yesu makofi zaidi. Piga makofi tena kwa ajili ya nabii wa Bwana. Hayo makofi yako bado yanapungua, pigia tena Yesu makofi.
Haleluya. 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 Haleluya.
Ajili ya kumwimbia Bwana. Baada ya hapo, mtumishi wa Mungu Nabii Isaya atakuwa anajiandaa kupanda madhabahuni kwa ajili ya kusafisha njia kwa ajili ya Baba.
Yes. Unanyanyua tu kitambaa chako afu namna.
Hajawahi kushindwa. Hajawahi baba, hajawahi kushindwa. Hajawahi Mungu, hajawahi kushindwa. Hajawahi kushindwa. Mimi nasema hajawahi kushindwa. Mimi naimba hajawahi kushindwa. Mimi nasema hajawahi kushindwa. Mimi naimba hajawahi kushindwa. Hajawahi baba, hajawahi kushindwa. Hajawahi Mungu, hajawahi kushindwa. Hajawahi kushindwa. Mimi nasema hajawahi kushindwa. Mimi naimba hajawahi kushindwa. Ninaposema Mungu nina uhakika naye. Ninaposema Mungu nina uhakika naye. Kwa mkono wa Daudi alipiga Goliati, kwa mkono wa Musa aligawanya bahari. Wanaisraeli wakapita salama, Wanaisraeli wakapita salama. Hajawahi shindwa yeye shida, Simba wa Yuda ni nyingi shuhuda alizotenda, hajawahi shindwa, hajawahi shindwa mwambie yako shida, Simba wa Yuda ni nyingi shuhuda alizotenda, hajawahi shindwa. Yasiyowezekana kwake yawezekana, yaliyoshindikana kwake yawezekana, yasiyowezekana yaliyoshindikana yawezekana. Hajawahi, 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 hajawahi shindwa. Hata siku moja Mungu wa Samweli, Mungu wa Tabitha, mimi namwita Baba, ninamuamini, hajawahi kushindwa. Lete shida zako, anaponya ukimwi, anaponya na kansa, hajawahi kushindwa. Mimi namwamini. Baba wa yatima, mume wa wajane, Mungu wa Samweli, Mungu wa Tabitha, Mungu wa Samueli, Mungu wa yatima, hajawahi kushindwa. Weka tu makofi namna hii. Unajibu tu hajawahi kushindwa. Haleluya. Unajibu hajawahi kushindwa. Haleluya. Unajibu tu hajawahi kushindwa. Unajibu tu hajawahi kushindwa. Mungu wa Eliya, Mungu wa Eliya, Mungu wa Eliya, Mungu wa Eliya. Hajawahi baba, hajawahi kushindwa. Baba wa Eliya, hajawahi kushindwa. Mungu wa Eliya, hajawahi kushindwa. Tunamuamini, hajawahi kushindwa. Hajawahi baba,
Ile wakati huu ninaliinua jina lako, ninalihimidi mfalme wa amani. Ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu na saa hii ambao watoto wako wamekusanyika mbele zako, ili Bwana uweze kula na kunywa, ili waweze kupokea kutoka kwako. Mfalme wa amani, ninaliinua jina lako, ninalihimidi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mchapie Bwana Yesu makofi mengi hapo ulipo.
Amen.
Unaweza kuchukua nafasi yako nzuri ukaketi, na Mungu akubariki sana.
Amen.
Awabariki watu wote ambao Mungu amewapa kibali cha kufika siku ya leo. Mungu awabariki sana.
Amen.
Kwa majina anaitwa Nabii Isaya Elia B. Joshua, ni mtoto wa Nabii Elia kutoka mjini Mpanda.
Amen. Amen.
Nimekuja mahali hapa nimeambatana na baba yangu. Kwanza ni neema ya pekee kwa ajili yako wewe ambaye umepata kibali siku ya leo, siku ya kwanza kumuona Nabii Elia uso kwa uso.
Amina. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Hebu mwangalie jirani yako, muulize, hivi umekuja umejiandaaje? Kwa maana hakuna mtu aliyekwenda mbele za Mungu kabla hajajiandaa. Sauli wakati anataka kwenda kwa nabii waliulizana, tunakwenda kwa nabii, maana nabii ni mtu mwenye kuheshimiwa, tena ni chombo cha Bwana.
Amen. Amen.
Bwana amemwamini, amemthibitisha, ameweka nguvu yake ndani yake, ameweka neno kinywani mwake, naye kila asemalo lazima litukie. Tunakwenda kwa nabii, tumejiandaaje? Hivi naongea na mtu hapa, muulize umejiandaaje?
Amen.
Maana umekuja kwa nabii, umekuja mbele za nabii. Huwezi kwenda kwa nabii hujajiandaa, ni lazima kuna jinsi jiandae.
Amen.
Ndio maana Mungu anasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu.
Amen.
Kwa hiyo kabla hujatoka nyumbani lazima ujiandae, ukijua ninakwenda kwa Bwana na ninakwenda kuonana na nabii. Nikisha muona nabii, je, nimejiandaaje ili kupokea kila ambacho Mungu ameweka ndani yake kwa ajili yangu?
Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Sikiliza, kwa nini nimeongea nabii? Ninajua Mungu tunayemtumikia ni mmoja, na Mungu huyu ana ofisi zake. Sawa, ninapoongelea ofisi naongelea huduma. Ana huduma zake tano, na kila huduma ina kazi yake, si ndio? Ninachotaka leo niongelee ni ofisi moja tu kwanza ya kinabii.
Amina.
Yamkini unawajua manabii, lakini kuna namna bado hujawajua. Yamkini unawaelewa kwa viwango, nataka uelewe kwa viwango vingine.
Amen.
Ukishawaelewa utapokea kwa viwango.
Amina.
Hivi unaelewa?
Yes.
Nabii ni mtumishi wa Mungu kama watumishi wengine, lakini kwa sababu Mungu amemchagua, amemtia mafuta ya kinabii, tayari yale mafuta yalimbadilisha, hakuwa mwanadamu tena kama shangazi yako, akawa ni kinywa cha Jehova, akawa ni sura ya Mungu, akawa ni chapa ya Mungu, akawa ni nafsi ya Mungu.
Amina. Amina. Yes. Amen. Amina.
Akisimama ni Bwana amesimama, akisema ni Mungu amesema, akisema ufunguliwe, amini aliyesema ni Mungu.
Yes.
Haijalishi kuna wanadamu wametamka mabaya juu yako, lakini nabii akisema ni mbingu zimesema.
Amen. Amina. Ndio. Amen.
Haijalishi kuna madhabahu, haijalishi kuna vitengo, lakini mbingu zikisema hakuna cha kuzuia.
Ndio. Yes. Ndio.
Lazima maisha yako yabadilike, lazima vifungo vyako vivunjike, lazima laana iliyo juu yako iondoke, lazima kile Mungu alichokusudia kitokee kwenye maisha yako.
Amen. Amina. Amen. Ndio.
Kama unaamini sema amina.
Yes. Amen.
Labda bado sijaelewa. Nabii sio mwanadamu.
Amina.
Ukimtazama ni mwanadamu kama wewe, lakini sio kama wewe.
Amen.
Labda bado hujaelewa. Unaelewa? Labda bado hujafanya nini? Nabii ni mtu mwingine. Biblia inasema Samueli wa kwanza ile sura ya 9 mstari wake wa 9, Biblia inasema hapo zamani katika Israeli mtu alipokwenda kuuliza kwa
Neno kwa Mungu husema hivi, twende kwa mwonaji. Mtu aitwaye sasa nabii, hapo zamani aliitwa. Jiulize, watu wa zamani walikuwa na ufahamu, wanaelewa nikiwa na jambo, nikiwa na shida, ninataka kumwambia Mungu, nikiinuka sitengenezi ngazi ya kupanda kwenda mbinguni, lazima niondoke niende kwa mwonaji. Nikifika mbele ya mwonaji, nimefika mbele za Mungu. Nikisimama mbele za mwonaji, nimesimama mbele za Mungu.
Amen. Yes.
Mwonaji akisema ni Bwana amesema, mwonaji hivi naongea na mtu.
Yeah. Ndio. Amen.
Alafu Biblia inasema.
Haleluya. Kwanza nawasalimia sana, lakini pia nataka nikwambie kwamba usiogope, Mungu anaweza kufanya mambo makubwa. Haleluya. Moja ni wabariki sana wanangu. Katekelo mmeniuzi nipe hela. Haleluya. Mimi bwana wasichelewake asante sana. Umekuja na nani tena? Leta na wewe, na wewe leta. Hizi hapa utanua kuku, sijala kuku toka nimefika mpo. Haleluya. Makofi nisikie. Haleluya. Sasa nikuelekeze jinsi ambavyo Mungu amenitokea kwa ajili yako, lakini pia kwa ajili ya maisha yako. Mimi ni mtu wa tofauti sana. Ni baba, nina watoto karibia 5,000. Ne? Ndio maana nafikiri nimekula chumvi nyingi hata nywele zimeanguka mgongoni. Haleluya. Kwa hiyo wajukuu ndo usiseme. Na wajukuu kabisa. Nafurahi sana kuwaona na ninafurahi sana kwa ajili yenu. Lakini kitu ambacho nataka Mungu akusaidie ni kufahamu. Nataka nifikishe kile Mungu ambacho anaweza akakutendea mema ukikipokea. Lakini njia nitakayoitumia nzuri nitafundisha. Amen. Katika kufundisha utapata ufahamu, na huo ufahamu ndo wenyewe sasa. Kwa sababu hata Naamani hajaona ukoma umeondoka kabla hajafunuliwa atakachofanya. Uzima wa Naamani ulikuwa kwenye kile atakachokifanya. Sasa nani amjulishi kwamba ukifanya hivi ukoma utaondoka? Hapakuwa panahitaji maombi. Naamani hakuombewa kabisa. Aliposikia katika Israeli kuna mtu wa Mungu, hakusikia kuna Mungu. Aliposikia kuna mtu wa Mungu, alienda kwa mtu wa Mungu. Lakini kabla hajaenda alikosea, akaenda mahali ambako sio. Kule alipoambia mimi na shida hii, yule mtu alichanganikiwa kwa ghafla. Ndio maana kuna watu mna shida, ukimwambia mtu mwingine ambaye haiwezi shida yako, umempelekea kifafa na kufa hapo hapo. Ndio maana Biblia inasema Naamani alipoandika barua kwa mtu mwenyewe, ikaenda kwa mfalme wa Israeli, aliyararua mavazi yake. Ili ujue ni ukichaa, rarua mavazi yako hapa uone. Kama tutakuita crazy hapa. Rarua. Unajua maana ya kurarua?
Ni kuvua. Sasa unaweza ukavua. Eh? Sasa na yule mfalme hakuvua kwa sababu amerogwa. Tatizo la Naamani lilimfanya changanikiwe. Leo kuna watu mko hapa umechanganikiwa. Umefikia mahali ni mwanamke mpaka ndevu zimeota, lakini huna hata mtoto wa kusingiziwa. Leo nimekuja hiyo shida niipige mateke, ikiondoka tutaelewana. Ila kabla sijaiondoa tunyoshane kwanza. Kuna vitu vinaitwa kiburi vinaweza vikakufanya ushindwe kupokea na ukajikuta una hali hiyo kwa sababu ni kiburi limo ndani yako. Umesikia? Nina watoto wengi, nina maprofesai wengi, wengine hapo. Sawa? Ila mimi nikija ni Elia nanyoosha. Na ukikubali nikunyooshe, ukinyooka vizuri, ukitoka hapa hata yule aliyekukimbia atakurudia. Walikukataa kwa sababu umepinda, sababu wewe ni bonde, unaonekana hata mashavu yameingia ndani. Subiri leo tupige upepo, tuinuke, uone kitu kitakachoendelea. We bado unatembea hivi, nani akuoe? Subiri ninyoshe hiyo miguu, ninyoshe hizo kongoo, ndio utajua ya kwamba yuko Bwana anafanya miujiza. Umesikia? Bado ni mumbea. Nani akuoe na domo lako? Unakutana na mchumba mtaani akikununulia pipi, unaanza kumpa siri zote za nyumbani. Yaani unajua anakuambia hatari, mimi bibi yangu anioe, ni mchawi, nioe haraka ili asije akaniua. Umeshajiroga. Hapo hapo hizo damu za Yesu zinaishi. Na kuna vitu vingine waliimba ambavyo mimi nabii vinanichanganya. Chukua vyote niachie Yesu. Mpentekoste, nenda kwa mwangalia hadi meno shetani anachukua. Hana kitu. Meno ibilisi amebeba, miguu amebakiza magaga, kinywa hata wanja hakina, lipustiki kimekosa, hata kucheka mama unashindwa. Lakini leo nakutabiria utapokea. Ngoja nikwambie, yule mama akapata bonus baada ya kumpokea nabii. Aliulizwa utendewe nini? Yule mama akaitwa. Alipoitwa na pia akamuuliza, mama, umetulisha, utendewe nini? Yule mama akasema, mimi nakaa katika watu wengi na mimi ndio mfanyakazi peke yangu. Mume wangu anafanya kazi ya matumbaku huko porini, hajui hata matumizi nyumbani. Naomba mniombee nipandishwe cheo. Elisha akamwambia, hiyo usijali. Namba moja. Akamwambia, kuanzia sasa nimekuombea kwa mfalme. Na pia akisema hivi, sio mpaka andike barua ampelekee mfalme eti kwa kuwa huyu mama alinilisha basi naomba mfalme apandishwe cheo. Sasa hii nikisema Samia kupandishe kazi, atapandisha. Jui kinachotoka kinywani ni uhai, ni neno na ni Mungu. Sikiliza nikwambie, neno ni Mungu. Na Mungu hajawahi sema iwe mbingu akiwa mbingu akiwa duniani kote. Ndio maana Biblia inasema hao wana amri ya kuipiga dunia kwa mapigo yote watakayo. Muulize Musa, aliletewa mizaa na Farao. Musa hakwenda kwa Farao akiwa mwanadamu, alienda kwa Farao akiwa Mungu. Sijaja kwako nikiwa mtu wa kawaida, nimekuja kwako nikijua nitakachosema ni Bwana anasema kwenye maisha yako. Sikiliza, nataka nikuhakikishie viwango utakavyobaki navyo utasimulia. Hallelujah glory. Hallelujah glory. Ngoja nikusaidie. Yule mama alipofika akasema hivi, Elisha, mama, mwakani majira kama haya utapakata mwana. Yule mama hakuambiwa piga magoti tuanze sala. Prophet, Mtu mwingine. Yaani nataka basi kama ulikosa kitu kwa nabii, ukufanya kitu kwa nabii. Yesu anasema, si ndio, asiye na kitu hata kile alicho nacho. Wengi mmekuja kanisani kama kubipu, ndio umekuja kuibiwa. Mimi nakwambia ukweli, huwezi kuja hapa una kitu. Na mimi sizungumzi hela, kama hela nazo. Umesikia? Kama hela nazo. Mimi sitaki hela yako. Kitu unachotaka wala maandiko yanauliza, je, atakapokuja mwana wa Adamu ataikuta imani duniani? Asemi fedha. Hivi unaelewa? Haleluya. Hasemi nini? Anasema imani. Sasa Mungu anipe nafasi nikupe siri ya imani uijue, maana kuna watu unasikia imani haujui imani maana yake. Imani sio kutoa, sio. Imani sio kuhubiri. Nenda kaangalie mhubiri anayehubiri hakuitwa, huyu anafanya kazi sio na imani, kwa sababu huwezi kuwa na imani mpaka umesikia. Umesikia? Ndio maana unaweza kukuta asilimia kubwa wahubiri wengi wanalia shida. Tena wengine wanaingia kwenye vita. Unaweza kukuta ndoa zao migogoro, afya zao migogoro, mtu anahubiri huko anakoa. Shida nini? Hakuitwa, anashambulia, anapiga vita ambavyo hakuchaguliwa na rais. Anapambana, hakutiwa mafuta. Umesikia? Unamkuta anahubiri eti kisa amevaa tai. Mimi hata kama ningekuja sina koti nihubiri, nitakung'uta injili na hakuna kitakachozuia. Na nikitoka hapa ninakula nyama za kutosha. Nimeitwa. Biblia inasema hivi, wale niliowaita na wajua, na wengine watatoa pepo siku mwisho nitasema siwajui. Maana yake nini? Mtu ambaye Mungu hamjui, kama ameanza kazi Mungu hajamtuma, huyo hamjui. Ni sawa na leo kuna watu nakuta walishajifanya maskari, anasimama barabarani anasimamisha magari, ngoja wamkute askari ambao ni halisi. Utajua wamkute askari halisi anashikwa. Kama wewe ni askari halisi umeajiriwa na namba yako ipo, ukimkuta askari sema Roho wa Bwana yu juu yangu na Bwana amenitia mafuta ni wahubiri maskini habari njema. Utagundua kundi lote la maskini linatakiwa limtafute aliyetiwa mafuta, ili huyo aliyetiwa mafuta awahubiri, maana na mamlaka ya kuwahubiri maskini. Leo nenda ukaangalie mtu ametiwa mafuta, ndio mwanzo kabisa. Unakuta mtu anakula mua njiani, ndio anamsema mpaka mafuta. Mtu anakula nini? Mapera. Bado unakula maandazi njiani, bado eti unamsema mtu mpaka mafuta. Bado umevaa viatu vimechanika, eti unamsema mpaka mafuta. Umevaa shati kiasi kwamba saizi tu ukicheza vibaya inachanika, alafu unamsema mpaka mafuta. Huyo huyo amepakwa mafuta. Angalia, Biblia haisemi amepakwa mafuta kwa ajili ya matajiri, kapakwa mafuta kwa ajili ya maskini ili awahubiri maskini. Kwa hiyo Yesu Kristo kwa ile kupakwa mafuta alitiwa mafuta ili maskini wote waje kanisani kwake, maana na uwezo wa kuwahubiri Injili kwa sababu katiwa mafuta, na hayo mafuta yanadili na watu maskini. Haijalishi hata kama angekuwa na kutu, hizo kutu zinaondoka. Haijalishi hata kama angekuwa na madeni, akikutana na mpako mafuta madeni yanaondoka. Haijalishi angekuwa vipi, hata kama angekuwa na lala njaa, akikutana na mpako mafuta hiyo njaa inaondoka. Akikutana na mpako mafuta hiyo njaa inatoweka. Nisikia? Huwezi kutoka hapa kama kuna mtu anakudai akakudai. Nimezima fedha nyingi mimi. Nasikia? Kuna mtu mmoja alikuwa anadaiwa milioni 130.
Nikamwambia kaa hapa. Alafu waje. Hawakuja mpaka leo. Wale wale wanamsaidia. Umeishiwa unga, wanatuma gunia. Kutoka gerezani. Wanafahamu. Mimi nikiamuaga hata kama ningesema hapa tena majeneza wanafufuka. Sawa. Hiyo nilicancel baada ya kufufua watu afu nayaona yanakaa kama misumari. Jinga umemfufua alafu hata hatoi hela. Unajiuliza umemfufulia nini? Si bora kafe tena. Sikilizeni niwaambie. Haleluya. Mwanangu aliniambia kuhusu habari ya kuja huku ya nauli ya ndege. Nikamwambia mimi silipi kwenye mashirika nauli. Sawa? Mimi nikitaka kupanda nawaambia tu niandalie tiketi. Sawa? Kwa hiyo nikamwambia usisumbuke. Kwa hiyo ningekuwa bado nalipa kama ninyi, ingekuwa ngumu. Sawa? Hivi tu anasubiri niandike tu ujumbe na kuna kuja. Na kaa dakika 10 imeingia tiketi kwenye WhatsApp. Sasa nikafufua. Nikaanza kupiga mahesabu. Unajua hakuna mtu anayefanya biashara bila mahesabu. Nikafanya mahesabu. Kwani si wamo kule sinaona? Yaani mimi naambia waliokufa mfufukeni hapo. Wanasimama wote wale kule. Na wengine sasa hivi wana miaka 3 4 walishazaa na kuzaa baada ya kufuka. Unaona? Sasa nikaanza kuwauliza siku moja nilikuwa Mungu alikuwa yani sijui kwa. Nikauliza wewe mwaka huu umeshaleta kuku nyumbani? Hamna baba. Nikamwambia wewe sasa kuanzia leo sifufui wengine. Na wewe na mimi na wewe na mimi. Nikasema nimefunga kufufua watu wafe wazike. Haleluya. Hawana faida. Umesikia? Mimi hata pale labda saizi sipo, wakileta maiti pale ndo wanaweweseka. Tusikia hayupo sasa mzee. Sawa? Amen. Sio hivi vimagonjwa gonjwa unakuta mtu anamburuza buruza vimagonjwa. Na nitakuja nikupashe unayo humu. Nikuonyeshe kinachofanya umwe namba 1 ni nini, namba 2 magonjwa yaje kwangu. Yaje. Yaani ugonjwa kabla haujaja unakuangalia kwanza ni wapi ambapo unaweza ukafanya ubesti na wenyewe, unaweza ukafanya ushoga na wenyewe. Ugonjwa huwezi ukaja kabla hujakuangalia. Kuna sura ambazo ni kama zinaita ugonjwa. Hakuna mtu amekaa kanisani hivyo. Huyu kweli si rafiki yake na huzuni. Huyu kweli unakuta mwingine hata tumbo haliumi lakini yuko amekaza midomo kama anakula limao. Huyu kweli si rafiki yake na madonda ya tumbo huyu. Mwingine unamkuta wala hana ugonjwa lakini akiwa kujifanyisha kama kichaa yuko hivi. Pepo linasema huyu kweli si rafiki yetu ambaye anataka kuwa kimlemavu, ndio unakuta pikipiki imetoka ni inakavunja kale kamguu kama nilikuwa natembea hivi inakuwa sasa. Umesikia? Ukilala bila neti, umbu zinajua huyu anataka kuwa rafiki na malaria. Tembea na mchawi kama anajulikana utaitwa ni mchawi. Biblia inasema mpokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya unabii, na ampokee mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya wenye haki. Ukinipokea mimi lazima unabii ukuijilie, na unabii kazi yake ni kutabiri magonjwa toka, mapepo kujifanyisha kama kichaa yuko hivi. Pepo linasema huyu kweli si rafiki yetu ambaye anataka kuwa kimlemavu, ndio unakuta pikipiki imetoka ni inakavunja kale kamguu kama nilikuwa natembea hivi inakuwa sasa. Umesikia? Ukilala bila neti, umbu zinajua huyu anataka kuwa rafiki na malaria. Tembea na mchawi kama anajulikana utaitwa ni mchawi. Biblia inasema mpokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya unabii, na Ampokee mwenye haki, kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya wenye haki. Ukinipokea mimi lazima unabii ukuijilie, na unabii kazi yake ni kutabiri. Magonjwa toka, mapepo kimbia, mikosi kimbia, uchawi kimbia. Ukishanipokea mimi hauna haja na vingine. Mume wako anakuja amenuna, anakwambia ya kwamba leo nakutimua, unamwambia maana yake, unajua umetabiri na mimi natabiri. Ujue mume wako anapotabiri kinyume na ndoa yako, na wewe simama kama Elia, tabiri vingine. Acha uzembe. Unaambiwa mwaka huu nitakufukuza, unaanza kujiuliza watoto wa manabii hawalii, badala ya kulia wanatoa unabii kinyume na Farao, kinyume na Nebukadneza. Subiri. Ha? Nebukadneza anawaambia Shadraka na Meshaki na Abednego, leo nitawaunguza. Wakamwambia tunatabiri, Mungu wetu hajaishindwa, huu moto hautuwezi. Mume wako anakuambia nataka kufukuza kwa sababu hauzai, unamwambia mwezi huu unachukua mimba, alafu tuone kama utanifukuza. Kuna vitu vingine wakati vinaongea na wewe ongea. Ongea. Kuna watu wanajifanya eti wanasema, yani mimi nakupenda, ukifa na mimi nitakufa. Huyo mnafiki muangalie kiroho, baadaye tabiri kama Yesu. Petro anamwambia nakupenda, mimi nitakufa kwa ajili yako. Yesu akamwambia mnafiki wewe, unachoniambia unanidanganya, nisije nikategemea mti mbovu, wewe huwezi kufa kwa ajili yangu, na tabiri ya kwamba mimi ndo nimetumwa nikukomboe. Sikana eleweka. Mtu sikiliza nikwambie. Kuna watu wanaweza wakasema Daudi alipomwendea Goliath, cha kwanza hajakutana na nguvu za Goliath, alikutana na maneno. Daudi naye akasema hili neno sipigi jiwe mpaka nijibu. Akamwambia umeniambia nitakufa, utaniua sijui na shingo yangu utatembea nao na mwili wangu utakuwa chakula cha ndege, na mimi nakutabiria leo nimekundoma. Na Daudi alikuwa nabii, alimwambia Goliath, kwanza unabii wewe, leo mimi ninakuua, nimekuijia kwa jina la Bwana, na Bwana atakutia mikononi mwangu leo, na kichwa chako nitakuwa nacho kuanzia sasa mpaka jioni, na watu watakiona, na mwili wako utabaki hapa, utaliwa na ndege, utaliwa na mbwa, utaliwa na mafisi. Hivyo ndivyo Daudi alivyomwambia. Daudi baada ya kusema, akalifuta lile neno la Goliath, akaingiza mkono wake mfukoni, akachukua jiwe laini akaliweka kwenye kombeo. Mwanaume akatikisa mkono, alimtupia moja Goliath. Hakujua upako umetoka wapi, na mawe yanayotoka kwenye mikono ya wapako mafuta hayashikiki, mawe yanayotoka kwetu hayashikiki. Hata kama angekuwepo mchawi jirani, leo nataka nimwambie upako uliko hapa ni zaidi ya mawe, hayashikiki kwa Goliath. Hata kama angesifika vipi, leo anapigwa. Aha. Tikisa jirani yako mwambie unanichanganya. Hivi tunaelewana? Eh? Si unatabiriwa ni mtoto wa nabii. Unakuta kama mtu anasema, mimi njoo kwangu. Kama ni mwanangu. Uanze kuniambia baba, kuna mtu amenitishia, kuna mtu amenitishia kweli, ameshaenda cha kwanza na kuwasha kofi. Hata ungekuwa na mwili vipi, mimi na mabodyguard zangu. Ukituchezea tunakukunja wote. Piga kibao, toka. Sikiliza. Wana wa Mungu ni zaidi ya simba. Wakikuletea simba, simba ni ndugu yako. Maana sisi tumetoka kwenye kabila la simba wa Yuda. Wakikuletea moto, Mungu wetu ni moto na sisi ni moto ulao. Moto hauwezi kuteketeza moto mwenzie. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikateketeza maisha ya moto kama ni moto. Wakikutupa kwenye maji, sisi Mungu wetu anaitwa Yesu, anaitwa maji yaliyo uzima. Maji hayawezi kukugarikisha. Haleluya, haleluya. Popote adui anapokupeleka yuko Mwokozi. Katikati ya moto alikuwepo malaika, katikati ya simba alikuwepo malaika. Wapi ambako Bwana hayupo? Hofu ya nini wewe mtoto wa nabii wewe? Shida yako unabipu. Nyie mnatuita baba lakini ni wanafiki. Daddy. Sasa mimi ukiniita baba na kuangalia moyoni. Sikiliza. Sani.
Hakutakiwi kuwe na michezo. Kuta mtu anakuja tu, mimi naenda kusali pale. Unamuuliza kanisa lako ni lini? Lilipi? Sikiliza, wewe ukija hapa, ukienda kwenye hilo kanisa, chakula chako utakipata. Kwa sababu gani? Hutaki kuzaliwa, unataka kuwa mtembeaji. Kuna chakula cha wageni na chakula cha watoto. Yule mtu aliyetoka Kanani anaitwa Mkananani, alipokuwa na mtu wake anaumwa, alimwambia Yesu, alifika kwa huruka akajidaa na imani, pamoja na kuwa na maimani, si ndio? Muujiza ulitaka kukoma. Akamwambia Yesu, sema neno kabla mwanangu hajafa. Yesu akamwambia, haifai wala haitatokea, nituchukue chakula cha watoto mezani tumpe mbwa. Utajua kumbe sisi watoto wa Mungu hatuli makombo, tunakula original. Ndio maana leo nataka nikupe original. Makombo achia mbwa, makombo achia mbweha, makombo achia mbweha, achia ndege, achia maskini. Ukishazaliwa na Mungu, maana yake unaanza kutembea kiungu, unaanza kuishi kiungu, unaanza kufanikiwa kiungu, unaanza kuwa jasiri kama Mungu. Mungu hajawahi ogopa na watoto wake hawataogopa. Mungu hajawahi shindwa na watoto wake hawashindwi. Mungu hajawahi kuwa kipofu, watoto wake hawezi kuwa kipofu. Mungu hajawahi mkimbia Goliathi, Mungu anampiga Goliathi. Sijui kama kuna mtu anisaidia kuchapa makofi. Si kama mnanielewa? Ketini kwenye kiti kwanza. Mwambie jirani yako vuta pumzi kidogo. Haleluya. Ongeza makofi. Mwambie jirani yako kama hizi nywele za nabii hujaona zimeisha, hata message hazijaisha. Sikiliza nikupe siri. Si ndio? Walokole wengi wanaishi moja ngumu. Siku moja nikamsikia mzee upaka anasema hivi, eti Yesu hakuwa Mkristo. Nikamwangalia nikasema, ese, ukiwa mtoto kiroho unaongea vitoto. Nilimgundua yule mzee bado ni mtoto. Sawa? Kwa nini? Lengo lake alitaka apinge kwamba Yesu sio Kristo, alikuwa Muislamu. Sikatai. Mambo ya dini sikatai. Si ndio? Namba Yesu Kristo utamtoaje kwenye Ukristo wakati ametiwa mafuta? Kwa sababu kutiwa mafuta ndo kuliko mfanya aitwe Kristo. Na kwenye Biblia yetu ni mara nyingi sana tunamuona Yesu anamuita Kristo au Masihi. Ndio maana Biblia inasema aaminie kuwa Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu. Kitabu cha waraka wa kwanza Yohana 5 mstari wa kwanza. Ndio maana mimi nimekuwa mhubiri, si ndio? Sasa kuhubiri ushabiki. Amen. Hata hivi naitengeneza roho yako. Nataka nikunyoshe.
Imeandikwa,
Sawa?
kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu.
Maana yako unasemaje? Ndio, twende. Amezaliwa na nani? Sasa cheki, waliozaliwa na Mungu hawashindwi vita. Mtu aliyezaliwa na Mungu hashindwi Goliathi. Twende.
Inaendelea kusema, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye.
Naam. Cheki. Ampendaye mwenye kuzaa anampenda hata yeye aliyezaliwa. Kwa lugha nyingine, ukishindwa kunipenda mimi niliyezaliwa na Mungu, ni dhahiri humpendi Mungu. Ndio.
Katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na
Ndio. Maana yake kibao kimebadilika. Unapompenda Mungu usiwe taira mjini. Hakikisha kwa kuwa unampenda Mungu, unajua na wapenda hata wana wa Mungu. Huwezi kuwa kanisani ukaleta unafiki. Yaani kuna mtu pale mimi namshukia. Sikiliza kidogo. Ngoja nikusaidie. Watu wengi mkifika kanisani mnaibiwa imani. Na ukishaibiwa imani unaanza kutoa imani ilishaibiwa. Unaanza kutoa imani ilishachukuliwa. Na kwa sababu hiyo tayari hata kama utaimba imani ilishachukuliwa, Uwe na uhakika matendo utakayoyatenda ni mabaya, kwa sababu kuna matendo ya imani, na tukiwa kanisani hatutakiwi tufanye tendo pasipo imani. Tendo letu liwe linatangaza imani, tendo letu liwe linatafsiri imani, tendo letu liwe linadhihirisha imani. Na kama unayoweza kuyatenda kanisani hayawezi kuonyesha tendo la Kristo, maana yake kanisani umo, lakini umeibiwa. Unakuwa umeibiwa. Nitakuonyesha baadaye. Biblia inasema hivi, Esau alibadilishiwa uzaliwa. Alikuwa wa kwanza akauza. Muulize jirani yako, umemuuzia nani? Nikuulize swali. Unapofika mfano humu kanisani, mwanzo ulikuwa na, ndio maana mimi nishasema kabla hujamwacha mtumishi wa Mungu lazima kwanza uelewe ukimwacha unaenda wapi. Na sio tu mwache tu kijingajinga. No. Unamwacha unaenda wapi? Keti mwanangu, unamwacha unaenda wapi? Huwezi kumwacha mtu. Ni sawa na mwanamke analeta ujinga kwa mume wake, anamwambia nakufukuza, nifukuze. Wakati anajua kabisa sura yake imekaa kama limao, hata akiolewa anaweza kazeeka bila mwingine. Sio? No, hiyo ni ngumu hiyo. Umesikia? Hiyo ni mbaya. Ndio maana kuna watu wengine sasa baada ya kuashika waume zao waliwafunga. Na neno la mwanaume lina nguvu. Muulize Rebeka. Nani? Muulize Raheli. Baada ya kumuuzi Yakobo akaonekana na miungu. Yakobo kuna neno alitamka akasema atakayeonekana na miungu ya Labani asifike na kwenda. Ndio maana kifo cha Raheli mpaka saizi kaburi liko njiani. Chanzo cha kaburi iliyokuwa njiani, Yakobo aliweka zuio, atakayeonekana na miungu ya baba yake asifike ninako kwenda. Kwa nini? Walipokuwa wanasafiri, lile neno lilimzuia Raheli akafa. Alifia njiani. Haitoshi. Mikali anamdharau Daudi, hazikupita siku akafa. Soma Biblia utajua. Hivi unaelewa? Haitoshi. Ndio maana kuna watu wengine ni wanaume lakini wamekaa kama nani? Samson. Usijaribu kuolewa kwa Samson kama wewe ni Delila. Utaifanya miji yako na miji ya baba zako iteketee. Ndio maana Delila kitendo cha kuolewa na Samson alijua ameweza, kumbe ameteketeza Wafilisti. Delila asingeenda kuolewa na Samson, hata lile hekalu la Kifilisti lisingeanguka. Kwa nini? Alifungwa nira na Samson. Lazima mjiulize swali. Huwezi kuwa mganga wa kienyeji au babu yako ni mganga wa kienyeji, unataka kuolewa kwa mtu kama mimi. Kwenye hiyo nyumba tutakaa tunaelewana kimwili, lakini kiungu tunagombana. Kwa sababu miganga ya bibi yako itakaponijia mimi atakuijia Mungu wangu. Vitasuguana miganga na miungu, atakayeshindwa tunazika. Ndio maana hicho ni chanzo sasa unajikuta mpaka tunapata wagane na wajane. Kwa nini? Wanapoona miungu inagomana. Unakuta huyo na Mungu wa Kifilisti, huyo na Mungu wa Israeli. Muulize Yakobo. Alipomwoa Raheli, miungu ilikataa. Raheli akabeba miungu ya baba yake, Yakobo akabeba Mungu wa baba yake. Njiani Mungu wa Yakobo akatamka, akasema atakayeonekana miungu hii, hakika anasema sifike kwa baba. Yakobo hakumfikisha yule mama. Kwa nini? Kisa miungu. Umesikia? Na Mungu wa Yakobo alikuwa na nguvu, ndio maana alimzuia Labani, akamwambia unaenda kwa Yakobo uwe na akili. Usimwambie matusi wala usimwambie mambo ya heri. Jaribu kufikiria. Kuna watu unaweza kukuta unaolewa na mwanaume badala ya kunenepa unakonda. Alikuwa angalau una kiipsi kimeisha. Kwa nini? Mungu wake na Mungu wako vimegomana. Kuna mwanamke unaweza ukamuoa, hujawahi kuota ndoto unafukuzwa na mbweha au nyoka. Ukishamuoa tu kitendo cha kulala naye, unajifunika shuka moja. Unasema nyoka huyo, nyoka huyo, nyoka huyo, nyoka huyo. Mpaka utatamani kumpiga. We. Unakuja kutoka kwenye ndoto, ulimi umekutoka kama mbwa. Unasikia? Wengine ndio unakuta akitendo cha kuoa alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa. Si kila mwanamke unaweza kuoa. Wengine ni wauaji wa nyota. Oa tu hivi hivyo. Tatizo hamna macho ya kiroho. Ukishakimbia mafuta, umekimbia nuru.
Umesikia? Leo nimekuja nikupe mwanga. Na nataka nikwambie leo nahubiri. Hata kama angeleta mfu lazima mfuke. Mwili umeshawaka, hata kama angeleta mfu lazima mfuke. Sasa ngoja nikuonyeshe. Unapooa mke wala Mungu hajakwambia. Na lazima mjue hawa wanawake tulionao hapa duniani, kwa sisi wa baba, kwa sababu sisi ni wapambanaji, kuna vita zingine sisi Mungu ili tuzifanye lazima tuwe wanawake ngangari. Yaani kama Wafilisti wametulia, mwanamke anakuchokoza. Sema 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 sema. Yaani wewe hutaki ukae bila kuchokonolewa. Maana yake wewe ni mtu wa kurusha ndege mateke, mtu wa kurusha nguo. Ujue hapo Wafilisti wamefanyaje? Wametulia. Sikiliza nikwambie. Ndio maana kuna wanawake ukiona ndoa zimetulia huko huko mtaani wanasuguana na watu kiumbea, lakini huko wakitulia nyumbani hakuna amani. Ujue kama hakuna vita nje iko ndani, na kama kuna vita nje iko ndani. Wewe ni Samsoni. Ni sawa na mimi. Ni sawa na mimi mtu aje niambie mimi nataka mimi sawa pale kanisani kuna watu washakuja, mimi nataka nikajirembulishe kwa nabii. Sasa mimi akianza tu kupanga ni usiku nimeshaona. Kwa hiyo anakuja nimeshamwangalia. Anatokea kula naingia nimeshamuona. Mwingine nikamfanya sana mchumba habari. Wakashangaa kanisani. Umesikia? Sasa mimi nilikuwa na message. Ulikuwa unasema utavaa nguo hii na hiki kiatu, lakini nani uliokuwa unataka kuvaa wigi haujavaa. So ulikuwa unasema utakuja kufanyaje? Amcheka. Nabii bwana. Nikasema sema hapa hamna nabii. Nikaona ananichanganya. Sasa Roho Mtakatifu siku ya usiku hakunifunulia kwamba kuna mtu alishawahi kumwambia mimi nataka niende nikamtege nabii. Nikiwa naongea naye saa hiyo hiyo, Mungu akaniambia kuna yule alishawahi kumwambia, akamwambia wewe. Nikaenda kwa yule nikamwambia wewe, alishawahi kukwambia nini kuhusu mimi? Ananipenda anipende? Baba alishawahi kusema ananipenda, anakupenda, aseme ukweli. Ha? Amen. Ukiona sikia nikupe siri. Ndio maana mimi hapa siwenga kuhubiria, si nini? Bwana usaidie. Ni kujijua jinsi ulivyo. Ndio maana kuna watu hawezi wakala mpaka wameshinda. Samson hajawahi kula asali mpaka ameua simba. Ukiona mtumishi anategwa anaangukia mtegoni, haombi. Daudi anasema Bwana unilinde, maana wameifichia mitego miguu yangu ili wainase. Ha? Hakuna kuna mtu anasema mnanitega sitegeki. Ya nini sasa? Ya nini? Hofu bure ndo zimejaa. Mama amekaa hapa anafanya macho hivi. Hata ukilelembua macho, lelembua ina uso. Jinga mtu. Wewe laza macho yako. Huwezi kuniangalia umekodoa macho hivi. Laza macho yako. Ila utakachokipata ninacho. Petro anasema sina fedha lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Sasa unataka kumwangalia nabii hivi? Hata mimi nitaogopa sasa. Nasema hawa watu vipi? Wamekuwa madegedege nini? Haleluya. Hivi unaelewa? Mama kanisa ni hatari sana. Sema mimi ni mzee wa mitego. Nimetegwa sasa. Wewe nitege mimi na Biblia inasema, Daudi anasema Bwana ifundishe mikono yangu vita. Unakuwaje legevu? Na bado tena tunatakiwa tunyonye maziwa, ifike mahali tukome maziwa ya mama. Sio kila siku unataka unajifanya mnyonyaji. Wakati mwingine piga chakula kigumu. Ili ukomae. Ndio maana Daudi, Paulo anasema mlipokuwa watoto niliwanyosha maziwa, sasa hivi ni wakubwa mtakula hadi makande. Amen. Kwa nini? Mtoto aliyekuwa kanisani hawezi kuleta vitu vya ovyo. Yaani baba fulani kanisema hadi najisikia kichefuchefu, moyo umekuwa mweusi kama mganga wa kienyeji baba. Toka hapa we pepo. Biblia inasema shindeni ubaya kwa nini? Wema. Nitakuuliza ulimpa soda? Hakuna baba, mimi siwezi nikampa shetani wangu. Umeshindwa. Umeshindwa wewe. Na uwe na uhakika utadumu kanisani. Nataka Mungu atusaidie kila mmoja vae roho ya nani?
Leo kwa nini unaweza kukuta watumishi wengi wamerudi kwenye ubaguzi? Yesu alipokuja alikuja kuiunganisha, alikuja kuwaunganisha watakatifu na wapagani.
Amen. Ndio maana Yesu hakuna mahali alikohubiri wachawi. Mimi siwezi kuhubiri uchawi. Hata kama ungekuwemo humu nao utakula mwenyewe. Haunihusu. Biblia inasema hakuna uchawi juu ya Yakobo wala juu ya Israeli. Mimi uchawi unanifanya nini? Njoo pake huko.
Kila laana inayotokana na ndoto Iangamie.
inayotokana na ndoto iangamie. Kila laana inayotokana na giza iharibike katika jina la Yesu.
Kila laana inayotokana na giza iharibike Katika jina la Yesu.
Kuanzia sasa, najitoa kwenye minyororo, kwenye vifungo vya giza nilivyofungwa, iwe ni vifungo, iwe ni vifungo, vya mauti, vya kuzimu, vya ndoto mbaya, katika jina la Yesu,
Kuanzia sasa najitoa kwenye minyororo, kwenye vifungo vya giza nilivyofungwa, iwe ni vifungo, iwe ni vifungo vya mauti, vya kuzimu, vya ndoto mbaya, katika jina la Yesu ninatangaza viharibiwe, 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 viharibiwe Kwa jina la Yesu.
ninatangaza, viharibiwe, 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 kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wewe mama simama. Kuna kitu nakiona kwenye nyumba yako. Naona jini. Ili jini lilipita safari ya kwanza. Nafikiri wewe sijui kuliona, ila nafikiri utanisaidia. Lilipita mara ya kwanza likabeba damu. Sawa? Likapita safari ya pili likachukua tena. Namuuliza Mungu, kwa nini unanionyesha hiki kitu? Una watoto wangapi? Wana shida gani?
Mmoja yupo kwa babake, mmoja
Mmoja. Nafikiri waombee watoto wako, si ndio? Ombea watoto wako. Kuna hii laana inatembea, si ndio? Lakini laana ilipochukua hii damu imeenda kuiroga, si ndio? Damu yako, yani hii damu sio damu yako, naiona tu damu imechukuliwa kwenye nyumba yako, si ndio? Hii damu ilipobebwa ilienda kufungamana, ilienda kufunganishwa na laana. Na hii laana inaweza ikaleta magonjwa kwenye familia yako, lakini pia ikaleta mafarakano kwenye mahusiano unayoweza kuwa nayo kwenye ndoa, na ukajikuta hakuna amani kwenye ndoa, aidha ndoa ikapotea na usiwe na ndoa, na ukajikuta wakati mwingi unakaa moyo wako ni wa kurusharusha, mara linuke hili litulie, linuke lile litulie, sawa?
Ndio. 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 Ndio.
Na kuna ndoto zingine ukiziota kama zina faida, zile ndoto kinakuja kitu kinakupiga uregevu, unashindwa kuzifuatilia zile ndoto.
Ndio. Ndio.
Na unaposhindwa kuzifuatilia unaendelea kupiga maisha na ndoto mbaya ziko ndani yako. Kwa hiyo usipokuwa makini, unaweza ukajikuta haya mambo yanakukarisha kwenye ulimwengu huu, haupati kitu, haupati furaha.
Ndio. Ndio.
Sawa? Yaani huwezi kupata furaha tatu: amani kwenye ndoa, aidha furaha kwenye ndoa, au furaha ya watoto, au furaha ya maisha.
Ndio. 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 Ndio.
Sawa?
Ndio.
Sasa nishakwambia.
Ndio.
Una jambo la kuniambia?
Ni kweli kuna wakati naumwa kichwa mara kwa mara. Kuna wakati naweza nikaota kitu kabisa, yaani kama vile nimeonyeshwa, nikiamka tu asubuhi na sahau.
Sio unasahau, kuna kitu kinakuijia, kinaweka uvivu ndani yako ili ndio tushindwe kuifuatilia.
Na nataka nikueleze kitu ambacho Mungu ananiambia. Ukiota ndoto mbaya, ukiamka usiombe pale unapoamka, ila ile asubuhi usikurupuke kutoka nje haujapiga magoti na kumwomba Mungu ile ndoto ifutike.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Utaanza kuona mambo yako yanaisha. Mume wako yuko wapi?
Somalia.
Ha?
Yupo Somalia?
Unaendaga huko?
Hapana, anakujaga.
Ha?
Hapana, anakujaga baada ya miezi kadhaa.
Umefunga naye ndoa?
Hapana.
Umeishi naye kwa muda wa miaka mingapi?
Tulishiki miaka 4, tukaja tukatengana miaka 5, tukaja tukarudiana tena.
Nafikiri ninachoongea unakielewa.
Ndio.
Ndio maana nimekwambia hii damu inakwenda kuchafuliwa, na ikishachafuliwa mahusiano yako ya ndoa yanaweza akaleta mgogoro na changamoto na ndoa ikafa. Nafikiri unanielewa.
Nakuelewa.
Kwa hiyo nafikiri papa na huyu nitakutia mafuta kwanza ya kutenganisha na hii damu.
Ndio.
Sasa hii damu ilishafungamanishwa na roho mbaya, si ndio?
Amina. Ndio. Ndio.
Ilishafungamanishwa na roho mbaya, na kwa sababu hiyo hata kama ukisema uirudishe itakuja baadaye, itakuja ni kama inakuja kuchafua.
Ndio.
Huwezi kurudisha maji machafu yaliyomwagika kisimani ukarudisha kwenye maji ya kunywa, si ndio?
Ndio. Ndio.
Ukishatiwa mafuta huo mnyororo utakuwa umevunjwa, si ndio?
Amina. Ndio.
Nitakutamkia kuishi maisha ambayo sasa utaendelea, lakini Mungu akusaidie katika maisha yako, si ndio?
Ndio. Amina. Ndio. Ndio. Ndio.
Unatakiwa utafute roho ya utakatifu ndani, sababu ninaona kuna wakati unatamani kumtumikia Mungu, yani kwa njia ya kutoa, ya kuomba, ya kwenda kanisani, lakini kuna vitu vinatokea ndani yako ambavyo usitofahamu.
Ndio. Ni kweli. Ndio. Ni kweli.
Unajikuta wakati mwingine umeenda kanisani, wakati mwingine umekaidi tu na hujui ni kitu gani kinakukatisha tamaa.
Hiyo ni kweli baba.
Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo hiyo nayo ni laana.
Ndio.
Weka ndani yako msingi. Umeelewa?
Ndio.
Weka ndani yako msingi na umwambie Mungu kwamba sasa nimesimama. Ukishasimama kiroho na ukaanza kuwa na roho ndani yako iliyookoka.
Ndio. Ndio.
Kumbuka niwaambieni, kuna mtu anasema ameokoka, lakini ukitafuta roho ndani yake iliyookoka hana. Na huwezi kupokea kitu kwa Mungu kama huna roho. Si ndio?
Ndio.
Amen. Umeelewa?
Umeelewa?
Kwa hiyo weka roho ndani yako ya utumishi.
Ndio.
Ukishaweka hilo roho, simama nayo.
Amina.
Mungu ataanza kufanya wote wasimame upande wako. Hata kama ni adui atabadilika, atakuja upande wako.
Amina. Ndio. Amina.
Sawa?
Amina.
Nafikiri umenielewa.
Ndio.
Unaweza ukaketi kwenye kiti. Haleluya. Pigie Yesu makofi kama unaelewa. Kuna mama mmoja Roho Mungu ananiambia anaomba Mungu amsaidie. Na anapomuomba Mungu amsaidie, amsaidie. Alafu anaanza kujiuliza swali, mimi nakosea wapi? Mimi nakosea wapi? Namba mbili, anaanza kujihukumu. Na kuna kipindi alihukumu watumishi kwamba watumishi hawaniombei. Hii roho nakutana naye sasa. Alikuwa anatafakari haya, watumishi yamkini hawaniombei vizuri. Kafika sehemu akakata tamaa. Baada ya kukata tamaa, akawa sasa ni mtu ambaye ana mawili. Mpaka sasa yuko hapa anasali tu, lakini 50% kakata tamaa. Angalia kitu kilichokosekana kwake mtu ni roho ya kupokea. Mungu ananiambia yote aliyomuomba yapo, lakini hana roho ya kupokea. Na kwa sababu hiyo amekuwa kama, naomba chanda njoo, naomba mtu mmoja aje na kitenge au kanga.
Alafu mtu mmoja amfunge mikono hivi. Nani amekuja na kanga? No. Tatega mikono kama jambazi. Sawa? Ehe. Wewe, changamka basi. Haya, mfunge huyu. Kama amekukosea akakuibia viazi vyako shambani. Kwa hiyo huyu mtu namba moja yuko hivi. Namba moja yuko hivi. Funga kabisa uache. Hapo hapo. Sawa? Namba moja yuko hivi. Katika ulimwengu wa roho anaonekana yuko hivi. Sasa anaomba, cha kwanza yuko hivi, cha pili hana roho ndani yake ya kupokea anachokiomba. Si ndio? Amen. Na kwa sababu hiyo amekuwa na mawazo haya, anajishakia mwenyewe kwamba yamkini hayuko sawa na kuna dhambi alizifanya huko nyuma, anahisi kama Mungu hajamsamehe, lakini Mungu ananiambia alishasamehewa, isipokuwa takiwa awekewe roho ya kupokea na afunguliwe. Hiki ninachosema nakisema kwa sababu ni nabii. Yesu anasema roho wa Bwana yu juu yangu na Bwana amenitia mafuta nihubiri maskini. Namba mbili anasema amenituma niwafungue. Kwa hiyo huyu mtu anayesema amefungwa kwa dalili hizi. Amen. Kafungwa kwa dalili. Kwa hiyo anakula nyumbani, sio chakula ambacho anatafuta. Yaani juhudi aliyonayo ni ya kujenga, ni ya kula vizuri, na ni ya kuvaa vizuri, na ni ya kufanikiwa. Lakini kwa hapa amefungwa, hawezi kuendelea. Amen. Haleluya. Na alishawahi kuota ndoto anapaa. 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 Amen. Aliota ndoto anapaa. Alipopaa hakuona ameshuka. Wakati ameota ndoto ile anapaa, aliamka, hajaona ameangukia wapi. Hivyo ile ndoto ilikuwa ina tafsiri maisha yake yataendelea na atakufa hajaona atakakoishia. Amen. Haleluya. Ndoto zilizofuata ni za kugombana. Wakati mwingi alikuwa akilala anaota ndoto anagombana na watu, pigana kabisa. Na kuna wakati alikuwa anaona wanyama kwenye ndoto wakali, wakati mwingine ng'ombe zinamtokea, na zile ng'ombe Mungu ananionyesha baada ya kupata laana, wachawi walianza kumfuata kwa ajili ya kuhakikisha wanachukua hata vile alivyo navyo, si ndio? Haleluya. Baada ya hapo na kilichoendelea, watu wakawa wanamkataa, wakawa wanamkataa. Anaweza akajibembeleza hata kwa watu wakamkataa. Haleluya. Sasa nataka uelewe hiki kitu. Huyu mtu Mungu ananiambia sasa hivi anamsaidia. Inua mikono yako. Sema, e Bwana, najua wewe unaniona. Katika jina la Yesu, gusa mikono yangu. Laana zikatike. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kuanzia sasa najiunganisha na msaada wako. Na msaada wako. Najiunganisha